Karibuni sana kwenye channel yangu, na wewe kama ni mgeni basi hakikisha una subscribe ili kuweza kupata video nyingi zaidi kutoka kwangu. Yes guys, so leo nataka niongelee kuhusu ukweli kuhusu kulea wazee au ukweli kuhusu kazi ya kulea wazee na kwa Ulaya na Marekani kwa ujumla. Anyway, kazi ya kulea wazee kwa ujumla. Yes guys, so nimepata mara nyingi comment, email, message, inbox, DM, kila kitu. Nimepata message nyingi sana wakiniambia mama fulani tutafutie kazi, mama fulani tutafutie kazi. Na nimeshafanya video moja ya kazi ya upea, mfano kama kazi za ndani, lakini sio kazi ya ndani in such, lakini upea, mambo kama ya kazi ya kulea watoto sana sana. Sasa leo nataka niongelee kazi ya kulea wazee. Cha message na email ambazo nimekuwa nikizipata. Hata majuzi nimeona kuna mtu sitamtaja, lakini kwenye Instagram alikuwa anatoa hivi kama mimi ninavyoongea, na anaomba watu waseme kama kuna chance Ulaya za watu wanaenda ku apply na nini na nini. Ni mtu mzuri, ni mtu wa mambo ya ombea ombea kwenye Instagram, lakini anyway, so nikaona watu wanasema tu, wanaongea, oh, tunataka kazi ya kulea wazee jamani, niunganishie kazi ya kulea wazee. Yani the way walivyokuwa wanaongea as if kazi ya kulea wazee ni kazi ambayo, yani sio hata nielezeaje mtu elewe, yani nitafutie basi hata kazi ya kulea wazee, yani anaeka ile basi hata kazi ya kufagia au basi hata kazi ya kulea wazee, unaona. So nikaona inawezekana wa watu bado hawana uelewa mzuri kuhusu kazi ya kulea wazee iko vipi. Ngoja sasa nikaona anyway, ngoja nielezee, na nikashindwa kuanza kucomment kwa mtu mmoja mmoja. Sasa ngoja nielezee hii video kama hata kazi kutafuta kazi ya kulea wazee, umeona. Anyway, so kazi ya kulea wazee hapo Ujerumani ni kazi inayoitwa Altenpfleger au Altenpflegerin. Yaani hayo ndio majina yanayoitwa hizo kazi za kwa hapa Ujerumani, Altenpfleger ndo kazi zenyewe zinaitwa za kulea wazee. Sasa hii kazi iko vipi? Watu wengi wanaichukulia hii kazi kama hivyo nilivyosema kwamba basi, yani kama ni kazi ambayo ule mtu tu unaweza ukaifanya, yani mtu tu unaweza ukaifanya tu, lakini sio hivyo guys. Kazi ya kulea wazee ni kazi ambayo sio kila mtu anaweza akaweza kuifanya. Kwanza lazima uwe na kichwa kizuri, namaanisha kichwa kizuri fulani ni kazi ambayo inahitaji elimu. You can't believe it. Unaweza kusema hey, kulea tu wazee, kulea wazee ndio inahitaji niwe na kichwa kizuri. Yes guys, lazima uwe na kichwa. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu kwanza mambo ya kulea wazee sio tu ile yani unaenda tu kama tu nyumbani kibongo bongo tu unalea, yani kama tu unavyomlea mzee wako nyumbani. Hapana. Unapomlea mzee kwanza, wazee wenyewe lazima wajue ni wazee wa aina gani. Wazee ambao wanalelewa huku kwenye ma rehab za wazee ni huku inaitwa Heim. Hizo nyumba yani ni wale wazee ambao kweli wanahitaji wazee, yani sio mzee tu yule oh, ukajua tu mzee tu huyu mzee kama tunaita wazee. Hapana, ni yule mzee kweli ambaye leo unaweza ukaongea naye, oh mzee umemsaidia kula na nini na nini na nini, umemlaza vizuri amelala. Kesho asubuhi unaweza ukaenda kazini, unaambiwa fulani, leo utakuwa na mzee fulani, yule mzee wa jana amefariki. Umeona? Kwa hiyo nataka upate picha ya wazee ambao au wanaoenda kwenye hizi Altenheim au kwenye hizi nyumba za kulea wazee, ni wale wazee ambao ni wazee kweli. Unaona? Ni wazee kweli. Na unajua mtu ukishakuwa mzee sana unakuwa tena kama mtoto. Unaona? Kwa hiyo hawa wazee ni wale wazee haswa ambao sasa wanakuwa kama, na wengine sasa bahati mbaya wanapata hiyo dementia. Nadhani watu ambao mnaangalia movie za Korea, neno dementia sio neno geni kwenu. Wanakuwa wanasahau vitu au wanachanganya changanya. Unaona? He. Au ndo wazee ambao wanakuwa huko. Yaani usifikiri tu ni mzee tu mzima, labda tu unaweza kuongea naye akakuelewa. Hapana. Mzee anakuwa amebadilika, amekuwa kama mtoto. Kula mnaweza mkawa mnagombana, kumsafisha baoge mnagombana. Kwa hiyo ndio unamtreat kama mtoto, yani vile vile mtoto kama hivyo ninavyoongea. Yani kwa hiyo na kazi zenyewe unazozifanya ni kazi gani?
Ukiacha kuna hizo kazi kwa nchi nyingine wanaweza kuwa na divide. Kuna nataka niongee Kijerumani lakini anyway haina haja ya kuongea kwa Kijerumani. Kuna Betreuung kwa Kijerumani anyway, kuna Betreuung na kuna Pflegerin. Yaani kuna kulea kawaida kama hivyo, mtu unaweza kusema labda mimi naweza tu nikalea tu mtu yeyote, ndio hiyo kawaida kwamba uhitaji medical, uhitaji ujuzi wote wa nini hapa. Anyway, kwa nchi nyingine kuna sasa aina mbili za kuwalea wazee. Kuna kawaida, alafu kuna hiyo kuwalea, kuongea nao, kuwasaidia hiki, kuwaonyesha, kuwasomea vitabu, kuwatembeza, kuwanunulia hiki, kuwapa kile, kuwafanyia hiki. Alafu kuna ile nyingine sasa ndio hiyo sasa kuwalea, kuwatunza sasa, kuwatunza. Niseme kuna kulea alafu kuna kutunza. Ehe, hilo ni zuri nimelipata. Kutunza ndio kama vile unamtunza vile mtoto unavyomtunza. Akipata haja kumbadilisha, kufanya nini, kusafisha hiki, kusafisha hiki, kumuogesha mwenyewe, kila kitu. Umeona? Sasa kwa Ujerumani wao hawajavigawanyisha hivi vitu. Hivi vitu vyote vina, yani tatizo la Ujerumani kwamba kazi zao, nitaongea lakini kwenye mambo ya kazi, ila kazi zao huwa hawazi divide, wanazi combine. Naona nitakuja kuwapeni experience yangu mimi, nimefanya practical au practical kwenye mambo ya hoteli. Nitakuja kuhadisia na magumu niliyoyapata huko, na ndio nimejua mambo mengi sana kuhusu mambo ya kazi Ujerumani, mishahara na kila kitu nitakuja kuongelea. Anyway, tuache hiyo. Kwa hiyo kulea wazee hapa Ujerumani ni kila kitu ukiifanya hiyo kazi. Na hiyo kazi kwanza hiyo kazi kuna lazima usomee. Kwa hapo Ujerumani lazima usomee. Sijui labda kama, sijui kwa miji mingine, sijui kama kuna sehemu labda unaweza ukafanya labda kwa sababu tu una, sijui, I don't know, lakini kwa hapo Ujerumani ninavyojua lazima usomee. Na hiyo hapa ni Ausbildung. Ausbildung zake au visomo vyake au masomo yake yapo ya miaka 3 ambayo ndio huyo Altenpfleger mwenyewe full kabisa, alafu kuna msaidizi ambaye msaidizi almost mwaka mmoja. Kwa hiyo tofauti yake mwaka mmoja, kwa hiyo mshahara wako hautakuwa sawa na yule wanasoma miaka 3, yule ambaye ni full time. Wewe ni msaidizi, yule ni full. Unaona, he? Kwa hiyo ndio hivyo, kuna lazima usomee hiyo kulea wazee. Kwa hiyo mnaiongelea, oh, sikulea tu wazee, hiyo kulea wazee watu wanaenda shule miaka 3, wengine mwaka mmoja. Kwa hiyo it's not kulea tu wazee, hapana, hakuna kitu kama hicho. Na lazima ukubali, lazima usome kwenye shule, lazima kidogo mambo ya medicine, mambo ya madawa kidogo. Nafikiri labda mambo ya kuweka drip, sijui huduma ya kwanza, sijui kwa sababu mimi sijafanya practicum huko kwenye mambo hayo, sijafanya. Kwa hiyo I don't have idea. Rafiki yangu alikuwa anafanya, alikuwa ananipa tu, ananiambia tu ya so, lakini mimi sijafanya. Lakini ndio hivyo, ni kwamba lazima usomee aidha mwaka mmoja kwa msaidizi. Uko kulea wazee mnakusoma sikulea tu wazee. Huwezi ukalea tu just kulea hivyo kwamba mimi tu ni mtu na nguvu zangu naweza nikalea. Hapana guys, lazima usomee. Anyway, hiyo ya kwanza, mwaka 3 mwaka mmoja. Alafu ukiacha kusomea hiyo tu, lazima ujue lugha, kwa sababu wale watu wazee hamna kitu kikubwa wanachokipenda kama kuongea. Unaona, kikubwa wanachokitaka. Na wengine wanatoka majumbani kwao, sio wagonjwa, wazee ndio sana, lakini sio wagonjwa, ila kwa sababu wako nyumbani kwao. Maana huko Ulaya kiukweli kabisa sio kama watoto wanakaa hivi na wazazi wao masaa 24, hamna. Mzazi anakaa kwake, watoto kwao. Kwa hiyo mzazi mzee anaona bora aende kwenye Altenheim, yuko na wazee wenzie wengi, yuko na mtu labda anamsaidia kama hivyo, kwa hiyo anakuwa anaongea naye. Na kikubwa kabisa unaweza ukakuta wengine hao ambao wako majumbani kwao wanawaita watu wao wao Altenpfleger waje kuwasaidia, sio kwa ajili ya kuwasaidia, wanataka tu kuongea, mtu kuongea naye. Unaona? Kwa hiyo lazima ujue Kijerumani, utaongea naye vipi huyu mtu. Kwa hiyo unaposema nataka tu wewe uko Tanzania, nitafutie kazi tu ya kulea tu mzee. Ndugu yangu, mtu anaenda shule, kwa hiyo maximum hapo sasa ongeza mwaka mmoja na nusu wa shule wa shule ya lugha, sawa, hiyo integration course ambayo ndio utajua angalau kidogo kuongea ongea kiasi, itegemea kina mwenyewe utakavyojichanganya na spidi yako mwenyewe na kichwa chako na wewe ushauri wako kujifunza.
Kwa hiyo maximum ni mwaka mmoja na nusu hiyo B integration course. Sasa fikiria mwaka mmoja na nusu lugha, alafu kama ni msaidizi kulea mzee mwaka mmoja, kwa hiyo miaka 2.5. Kwa hiyo unasema hiyo kulea mzee tu, kwa hiyo mtu anaenda darasani miaka 2.5 maximum. Akitaka hiyo full time miaka 4.5. Hiyo ndio kazi ya kulea wazee. Sikulea tu wazee, na yuko Ujerumani, lakini UK kwa sababu ni kazi inayohusiana kidogo, lazima usome kidogo madawa. Umeona? Lazima usome kidogo madawa, lazima. Kwa hiyo nadhani pia ni sehemu zote ni hivyo. Lazima pia UK usomee. Sidhani kama UK utafanya hiyo kazi bila kusomea, au Marekani au wapi. I don't know, nitajaribu kutafuta mtu pia haniambia huko kama watu wa Marekani mpo, please mcomment hapo chini mtuambie. Kazi ya kulea wazee unaweza tu mtu umetoka tu labda Afrika, una visa yako umepewa, labda una kila kitu chako kipo vizuri, unaweza tukaenda ukafanya au vipi? Tuambieni watu wa Marekani, tuambieni pia watu wa hapa Ulaya, pia nchi nyingine, tuambieni hapo chini, tuwasaidie wenzetu, kwa sababu wengi hawajajua mambo ya huku. Wanasema tu wanasikia sana hii kazi maarufu sana kulea wazee, au uko Ulaya, au sina tu Ulaya huko, au kazi yenyewe anafanya kulea wazee tu. Kulea tu wazee. Kwa hiyo wajue kabisa kulea wazee iko vipi. Anyway, nimalizie, muda unaenda. So kulea wazee ndio hiyo, lakini ukiacha yote hayo, kuna sifa, kuna we mwenyewe mtu lazima, mtu aina gani unaweza ukaapply hii kazi. Hii kazi sio kila mtu anaweza kufanya. Mimi binafsi siwezi kufanya, siwezi, na sio kwa sababu ya nini wala nini, ni kwamba hii kazi ni lazima uwe mvumilivu kwanza wa hali ya juu. Lazima uwe mvumilivu, yani si msemaji. Sasa kwa sababu nimekuambia wazee wanaoenda pale, lazima uwe mvumilivu na lazima uwe jasiri. Yaani lazima uwe jasiri kupita maelezo. Kwa sababu leo nimekuambia unaweza ukawa umepangiwa labda uko na mzee labda wiki, labda sio wiki, labda wewe uko na mzee huyu ndio utamhudumia. Umeenda leo vizuri, umemhudumia labda siku nzima tata na mpaka labda shift yako ilikuwa jioni, umeongea naye kitu, umempa chakula, umemlaza vizuri, unaondoka bis morgen, bis morgen, chus chus, unaondoka nyumbani, unarudi kesho, unafika unaambiwa, unakuta pale labda na moyo mkuu, mimi sina huo moyo. Alafu pia hata kuwahudumia nimekwambia wanakuwa kama watoto. Unaona, wakati rafiki yangu ananiambia alikuwa yeye akienda kuwashika basi siku labda siku ameenda ataka wape chakula, I don't want it, I don't want. Yaani wanakuwa kama watoto wengine, sio wote, kama watoto wengine wana dementia. Unaona? Sasa ukimkuta na mwingine tena mbaguzi labda, kwa sababu rafiki yangu mwingine pia mwanaume aliniambia alikuwa anasema anafanya kazi, akakuta ambao ni wabaguzi sawa, wataka kabisa ni mtu mweusi akikalia tu yani hawataka kabisa hata kusikia. Umeona? Hiyo ni changamoto, lakini hiyo sio big deal. Ila big deal ni kwamba una moyo. Hiyo kazi ya kulea wazee una moyo. Kwa sababu hiyo ndio kazi ya kulea wazee guys. Yes, kwa hiyo ndio hivyo. Alafu mwisho kabisa nimalizie, kama wewe uko Afrika au uko Tanzania unataka kuja kutafuta maisha huku, mimi nasema kutafuta maisha, cha kufanya kwanza usiongelee kabisa kutafuta mambo ya kazi. Yaani kazi forget it. Wewe fikiria kwanza unataka, ndio fikiria unataka kuja kufanya nini, lakini fikiria kwanza visa unaipata vipi, au kule ubalozini unaomba vipi visa, visa gani unaomba, visa gani utakao kufanya wewe uweze kustay hapa, alafu ndio ufikirie pili hiyo kazi. Unaona? Kwa hiyo kama kuna swali muhimu nitakuniuliza, nitafute Instagram, sijui wapi wapi wapi, lakini nitafute niulize kwanza, au niambie wewe kwanza visa una uhakika kuipata tayari ushamaliza mambo ya visa, kwa sababu huwezi ukaanza kufikiria kazi kama nilivyokuambia, ukija hapa maximum lazima upige lugha kwanza, unless otherwise labda hizo kazi nyingine. Anyway, je, hii leo nimeelezea kazi ya kulea wazee. Kazi gani nyingine mnataka nielezee? Na kama mmependa nilivyoelezea, comment hapo chini niambieni guys, kazi gani nyingine mnataka nielezee, kwa sababu mimi nimekuambia sasa hizi nilikuwa nasoma shule, nilikuwa nasoma ni lugha, lakini pamoja na mambo ya kazi kazi. Kwa hiyo nilipewa kitabu kina karibia kazi zote za Ujerumani. Nilikuwa naangalia kitu gani nifanye, nisomee. Kwa hiyo nina idea hata mishahara pia, mishahara ya kazi na mishahara yake nina idea nayo. Umeona, sababu kitabu kipo, naweza nikakichukua siku nikajadili kila kazi sasa nyinyi ndio mcomment mniambie labda kazi gani niongelee na mshahara wake na nini na nini. Hivyo nyinyi commentini hapo chini mniambie kazi gani. Lakini huo ndio ukweli guys. Wale wanaosema Yes guys, kwa hiyo huu ndio ukweli kuhusu kazi ya kulea wazee. Sio kazi tu ambayo kila mtu anaweza kaifanya, au ni kazi ambayo labda mnaweza kusema labda mtu ambaye labda huyu ameshindwa, labda hawezi fanya kazi yoyote au hana kazi yoyote, analea tu wazee. Sio tu analea tu mtu mzee, yani sio mtu wa kumdharau. Ni kwanza huyo mtu yuko vizuri akilini na moyoni, kwa sababu akilini lazima asome almost miaka mitatu kama nilivyowaambieni au minne, naona pamoja na lugha. Unaona, haya, akimaliza hapo bado kazi yenyewe kama nilivyowaambia ni ngumu. Kwa hiyo ni lazima awe na moyo mkuu. Kwa hiyo sio tu just kusema kazi ya kulea tu wazee, yani sio hivyo, sio just. Unaona, hicho ndo nachokataa mimi, sio kama just, hapana. Ni kazi ambayo mtu anasomea na huyo mtu yuko vizuri hapa kichwani na moyoni kwake. That is all guys. Bye bye. Mimi nawapa heshima kwa Altenpfleger wote wanaofanya kazi hiyo, kwa sababu ni kazi ambayo is not easy kwa brain na kwa moyoni mwa kwa mioyo pia. Bye bye guys.